Sasa Sport. Ni wakati mwingine tena mtazamaji wa Sasa Media TV, karibu tena kiwanjani katika kipindi cha Sasa Sports. Mimi naitwa Fredrick Swaga, niko na penalty taker Hatib Abdul. Leo tunaenda kutazama fainali ya Simba na Yanga. Hatib, mambo vipi?
Bwana poa.
Karibu bwana.
Shukuru.
Habari ya weekend?
Mambo yanakwenda vizuri.
Ya, leo tunaenda kutazama fainali kati ya Simba na Yanga. Tumeona Simba ameweza kumfunga Singida Fountain Gate kwa matuta ya goli 4-2 na vile vile Yanga ameweza kumfunga Wanalamba Lamba FC Azam FC kwa goli 2-0 na wanaenda kukutana fainali katika ngao hii ya jamii. Ya, tutegemee mchezo wa namna gani katika fainali hii kuelekea siku ya Jumapili?
Nafikiri tutegemee mchezo mwingine ambao utakuwa na ushindani kama ambavyo nafikiri zile ngao za jamii mbili zilizopita zilivyokuwa, kwa sababu pia ziliwakutanisha wapinzani hawa hawa ambao tunakwenda kuwashuhudia siku ya kesho.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri tutegemee mchezo ambao utakuwa na ushindani, na ushindani sana sana kwa sababu kuna mwalimu kwa maana Gamondi, yeye sana sana alifanikiwa kwa sababu pia alifanikiwa pia kujua udhaifu wa mpinzani wake uko wapi, na ndio akaweza kumuumizia hapo.
Ndio.
Of course kwa mwalimu Robertinho yeye hakufanikiwa ndani ya dakika 90 kujua udhaifu wa mpinzani uko wapi sana sana, na ndio maana mwisho wa siku matokeo yakatoka kama ni sare. Lakini kwa sehemu kubwa ni kama vile pia kuna mabadiliko ambayo aliyafanya ambayo mimi nahisi kwamba yalikuwa yanaakisi kile ambacho alikuwa anataka kukifanikisha. Isipokuwa tu ni kwamba siku husika wapinzani nao walikuwa wako vizuri katika kukabiliana na kila kitu ambacho mwalimu Robertinho alikuwa anakirusha kwa wapinzani wake. Kwa hiyo kwa mwalimu Gamondi yeye alifanikiwa, na ndio maana mwisho wa siku akapata goli zake mbili dhidi ya Azam, lakini ukahitajika ushindi wa penati kwa upande wa Robertinho ili aweze kujikuta anamuondoa kikamilifu Singida Fountain Gate katika mchezo wao ambao walicheza. Kwa hiyo kuna utofauti huo kwa namna moja ama nyingine, na ni kama vile pia ni rahisi pengine mtu kumpa walau kipaumbele kidogo Yanga, lakini dabi ni dabi, lakini mwisho wa siku kile ambacho mtu unaweza pengine ukawa ushakitengenezea picha pengine kuelekea kwenye mchezo wa kesho.
Tumeona Simba na Yanga katika Simba alipokutana na Singida Fountain Gate na Yanga alipokutana na Azam. Moja ya formation ambazo wamekuwa wakizitumia, mimi siko vizuri kidogo hapo, lakini unaona wakishavuka ule mstari Simba anaongeza spidi na Yanga anaongeza spidi. Jaribu kuangalia mchezo wa kwanza wa Yanga, hawajachezesha wachezaji wao wale forward ambao ni Pacome Zouzoua pamoja na Hafiz Konkoni. Na vile vile upande wa Simba hawajamchezesha Clatous Chota Chama. Na hatujajua kwenye fainali kama watacheza au hawatocheza. Je, ikitokea wamecheza, unaona kuna mabadiliko yote yanaweza yakachangia katika timu zote hizi mbili, wachezaji hawa ambao hawakucheza mwanzoni wakacheza katika mechi hizi?
Yeah, nafikiri pengine kwa Hafiz Konkoni kuna mabadiliko ambayo yanaweza kawepo kwa sababu yule ni mshambuliaji wa ndani ya box. Nafikiri unapokuja kwenye kesi ya mtu kama Kennedy Musonda ambaye alianza kwenye mchezo dhidi ya Azam, yeye ni mtu ambaye anapenda zaidi kutoka nje ya box.
Ndio. Ndio.
Kwa maana kwamba anapenda sana kuja kulia, kushoto, sio mtu ambaye unaweza ukamsimamisha katikati na akawa na utulivu wa kubaki kwenye eneo lile kwa muda wote.
Ndio.
Kwa hiyo huo ndio tofauti ambao utaupata kwa mtu kama Konkoni pengine akija akianza katika mchezo wa fainali, kwa maana kwamba ni mtu ambaye anakupa ule uhakika wa kusimama kwenye eneo moja na mkajua pia mnamtafuta akiwa wapi, kwa sababu mwisho wa siku pia ni mzuri hewani.
Ndio.
Na mtu ambaye ni mzuri hewani maana yake mwisho wa siku huduma yake anaitaka akiwa ndani ya 18.
Ndio. Sababu ni mrefu.
Sio sana sana ni mrefu, sio sana sana kwenye maeneo ambayo ni nje. Japo Konkoni pia anaweza kuja kucheza mpaka chini, kwa sababu aliwahi kupita Ulaya na hakukaa sana, lakini kwenye mechi chache alizocheza, mechi 5 zilikuwa mwaka 2018, ilikuwa ni klabu ya Alsanka Kesilova.
Ndio.
Alipatwa na majeruhi baada ya mechi 5, lakini kwenye zile mechi 5 alifunga bao moja na akatoa pasi za mwisho 4. Na pengine mtu anaweza akaja akasema okay, pengine labda ni mshambuliaji, inawezekana pasi zenyewe za mwisho anazozitoa labda ni zile za kumtengea mtu kwenye boksi kwamba bwana nimeshindwa mimi basi nakuwekea wewe piga. Hapana. Ni pasi za mwisho ambazo mchezaji unamwona kabisa akashuka chini kwenye eneo ambalo ungetarajia pengine kumuona namba 6, kumuona namba 8, anapiga pasi ya penetration ambayo pengine kiungo ndo ungetegemea afanye. Kwa maana kwamba hata katika ligi ya Ghana akiwa na Bechem United, hizo ni aina ya pasi ama assist ambazo amekuwa akizitoa, sio zile sana sana za kusema unamwekea mtu. Kwa hiyo anaweza kikamilifu kucheza pia hata nje ya boksi, lakini kama utamtaka kikamilifu kimajukumu akae kwenye 18, anaweza kukaa vile vile, kwa sababu pia ni mzuri sana hewani. Kwa hiyo pengine ni tofauti na mtu kama Musonda ambaye kiasili tabia zake za kiuchezaji zinaanza kumwambia atoke nje. Kwa maana hata kama utamwambia bwana kimajukumu simama katikati, lakini zile tabia zake za mchezo, tunasema zile traits tu za mchezaji, akili yake tayari inamwambia bwana sikiliza, huu ni muda wa kutoka sasa. Hatosimama kikamilifu kama ambavyo unataka. Lakini kwa Konkoni anaweza kusimama, lakini vile vile anaweza kuja kuoperate nje ya eneo hilo. Kwa hiyo huo ndio tofauti mkubwa ambao unaweza ukaja ukatokea. Lakini kwenye issue ya Chama kilichokuwa kimemweka nje kwenye mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate ni issue ya kikanuni.
Yes.
Kwa maana ni zile mechi zake 3 ambazo alifungiwa, ndio mechi yake ya mwisho amekuja kuimalizia kwenye mchezo dhidi ya Singida. Kwa hiyo Sifikiri kama kuna namna yoyote ile ambayo mwalimu Robertinho anaweza asimtumie. Kwa maana of course yeye ni mwalimu, lakini
Kwa sababu huku Chama alikuwa na kadi na huku upande wa Yanga ni Moloko Jezi.
yes, yeah. Kwa sababu ukiangalia kwa kiasi kikubwa sana kitu ambacho kilikuwa kinaonekana kama vile kuleta pia changamoto kwa upande wa Simba kwenye mchezo dhidi ya Singida ni kwamba yule mtu wa kuwafungua wale Singida alikuwa ni kama vile anakosekana. Kwenye lile shimo kama namba 10 alisimama Saido, lakini naye ni kama vile uliona ile kazi ya kuwafungua kikamilifu wale mabeki wa Singida ni kama vile ilikuwa imempalia kwa kiasi fulani. Kwa hiyo watu wanaamini pengine mtu pekee mwenye hiyo funguo ni Chama. Kwa hiyo ni ngumu pengine kuona asipowekwa kwenye mahesabu ya kikosi cha kwanza kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni funguo na ndo anaweza kwenda kuleta hata funguo ambayo inaweza kwenda kuwafungua wapinzani kikamilifu, kitu ambacho kilishindikana katika mchezo wa juzi kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo nafikiri sasa tunakuja kwenye kasi. Kasi of course hichi ni kitu ambacho kwa mwalimu Gamondi nafikiri hata kwenye mchezo wao wa tamasha la siku ya Mwananchi tuliliona pale kwa Mkapa dhidi ya Kaizer Chiefs, kwa maana kwamba wakishavuka tu mstari wa katikati tempo inaongezeka.
Yes.
Na tempo inaongezeka pia kwa sababu wachezaji wake pia kwa namna moja ama nyingine ni kama vile pia wanaweza kuinterchange hapa na pale. Na hapa zaidi unamzungumzia mpishi mkuu ambaye ni Max. Max kimakaratasi unaweza ukamweka kulia, lakini utamuona kushoto, utamuona katikati. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni kama conductor, anaunganisha kila sehemu na anapenda kuwa involved kwenye kila kitu ambacho Yanga wanataka kukifanya kuanzia eneo la katikati. Ana ule mwendo, ana bidii ya kujituma, na hata mpira unapopotea yeye ni miongoni mwa watu wa mwanzo ambao unawaona anafanya juhudi ya kwenda tena kuusaka kwa ajili ya timu yake ili waanze tena pale walipokuwa wameishia. Kwa hiyo inasaidia pia kuwa na wachezaji wa aina hiyo. Lakini pia unapokuja kwa Simba, wale mafullbacks wao Kapombe pamoja na Zimbwe wanaongezea ile chachu ya kuongeza kasi, kwa sababu wanapewa leseni kubwa ya kupanda mbele na kina Inonga pamoja na Shemalon. Kwa sababu Shemalon na Inonga wanaweza kukaba eneo kubwa, kitu ambacho kinawaruhusu Zimbwe na Kapombe muda mwingi sana wabaki juu. Kwa maana ile chachu ya kuwepo kwa kasi muda wote kwenye timu lazima iwepo, kwa sababu fullback anakuwa haumizi sana kichwa kuhusu nini ambacho kitatokea endapo mpira utapigwa nyuma yake, kwa sababu anajua ana mabeki wawili wakati ambao wanaweza kudhibiti eneo kubwa. Hiyo inakwenda kwa Kapombe, inakwenda vile vile kwa Zimbwe upande wa kushoto. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba tayari timu zote zinaonyesha kwamba zinaweza kupeleka watu wengi juu, na ile interchange ya Yanga ndio inasababisha kasi, lakini vile vile uhuru wa kina Kapombe, Zimbwe, lakini pia hata ukiwaangalia wale mawinga kina Onana, Kibu, ni mara nyingi utawaona wanapishana, na ile element ya kupishana ndio inayoongeza chachu, kwa sababu wapinzani wanakuwa hawajui wadili na nani. Mara utamwona huyu kwa kulia, huyu kwa kushoto, mikimbio inafanywa wakati muda mwingi wa mchezo. Kwa ile mikimbio, kubadilishana kwa nafasi, ndio vitu ambavyo vinafanya mwalimu awaelekeze wachezaji kiufundi kwamba tukivuka tu mstari, kwa sababu hakuna mtu anayegandishwa kwenye eneo lake maalum na mafullback wanapewa leseni ya kupanda juu, basi tempo na kasi ya mchezo lazima muiongeze kuanzia pale.
Tukielekea mwishoni, penalty taker Atibu Abdul, Yanga ni anaitetea ngao hii ya jamii kwa sababu ameshachukua mara mbili mfululizo. Simba naye anapambana kuichukua tena katika msimu huu. Unawaona Yanga kuenda kuichukua hii au Simba kulichukua hii? Karata yako unaiweka wapi hapo?
Hapa mimi nitaenda na Simba.
Simba.
Na nitaenda na Simba Kwa sababu nahisi kwamba wanaweza kufanya zaidi ya vile ambavyo wamefanya.
Sababu gani? Ndio.
Nafikiri Yanga wao wana nafasi ya kufanya vizuri kwa sababu wameshafanya vizuri. Unajua kwenye michezo miwili ya mwanzo wanaingia na ile confidence.
Na wataingia kwa kujiamini zaidi.
Sio kwamba watakwenda na hali ya kujiamini kwa kupitiliza, lakini ni kama vile mimi naamini Simba wanaweza kufanya zaidi ya vile ambavyo wamefanya. Na hilo ni moja, kwa maana kwamba wanaweza pengine kuwapa mchezo mzuri zaidi watazamaji kuliko hata ule ambao tuliuona dhidi ya Singida. Of course haina maana kwamba Yanga walipofanya pale ndio wameishia pale, hapana, na wao pia wana nafasi ya kuongezea pale. Lakini kama vile kuna element pia ya pressure kwa upande wa Simba, kwa sababu Simba ameshamshuhudia mara mbili mtani wake akilinyanyua hili taji. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo vinaonekana hapa ni kwamba unajua licha ya usajili wote ambao Simba wamefanya, Simba sio kwamba hawakuwa na ubora. Sasa hivi kinachotakiwa juu ya ule ubora ambao Simba wanao ni mashabiki kuona ule uchungu wao wa miaka miwili wa kukosa mataji yote ya ndani, wachezaji wakiwa wameubeba kikamilifu. Na ule huwezi kuuona isipokuwa kwamba juu ya kile kiwango na ule ubora ambao sisi tunajua nyinyi mnao, tunataka tuone pia na uwezo na kujitoa kwenu. Kwa maana kwamba muoneshe sasa kwamba bwana, sisi tumekosa mataji takriban 6 ya ndani kwa miaka miwili na tuna uchungu wa kutaka kufanya amendments, kurekebisha pale ambapo tulikuwa tumewakosea mashabiki wetu. Kwa hiyo kama hawatoingia na hicho, sijui kama huo sio msukumo tosha kwa Simba, sijui nini kinaweza kuwa ni msukumo tosha. Kwa maana kwamba hiyo peke yake inapaswa kuwa ni msukumo tosha wa wao kuwafanya wakaingia na chachu zaidi. Lakini pia juu ya hapo kuna namna ambavyo naamini mwalimu Robertinho pengine akikipanga kikosi chake pia anaweza kwenda kuongeza mchezo Zaidi ya vile ambavyo tulimuona kwenye mchezo dhidi ya Singida, lakini pia haina maana kwamba Young Africans wao watabaki pale pale. Na wao pia ukiangalia kama vile wanazidi kuimarika. Na tayari ni kama vile ukiangalia Yanga ni kama vile wamesha kliki kwa haraka kuliko Simba. Yaani hata chemistry, muunganiko wa kiuchezaji unaona kama vile umeshafanikiwa kwa asilimia karibu 95. Kitu kidogo ni finishing ambao naamini pengine wakienda wakiifanyia kazi, matumizi tu ya nafasi kwa Young Africans wakiweka vizuri, watakuwa na nafasi ya kufanya vizuri, lakini kuna element ya pressure kwa Simba na kuna namna ambavyo pengine pia mwalimu anaweza akawa anajaribu kufanya kazi kwa ufanisi zaidi mazoezini ili akipata kikosi cha kwanza ambacho mimi naamini kinaweza kikawa na ushindani zaidi. Pengine hicho ndio kitu ambacho kinanifanya walau niegemee kwa upande wa Simba, lakini ni dabi. Lakini kwa miaka miwili kukaa bila taji, unapolikosa tena, tafsiri yake ni kwamba mashabiki pia morali inapungua, alafu wanaweza wakawa wamekaa wanahisi pengine sisi mwaka huu hatupo tena tayari kufanya kama ambavyo tulikuwa tunatamani kuiona timu inafanya, kwa sababu of course ngao ya jamii haitoi tafsiri halisi ya kile ambacho unaweza kwenda kukifanya wakati msimu unaanza, lakini kwa namna ambavyo Simba wamepitia walioyapitia miaka miwili, usajili ambao umeufanya mara hii ma MVP, alafu tena ukija ukifungwa, tafsiri yake ni kwamba mashabiki wataamini tu kwamba pengine bado hatuko tayari na kunaweza kukatokea pengine mpasuko mkubwa miongoni mwa fan base ya mashabiki wao.
Kwa hiyo karata yako unaiweka Simba.
Yeah.
Hii ni Sasa Sports, mtazamaji wa Sasa Media TV. Nilikuwa napenda Teka Hatibu Abdul. Unaweza kutuangalia zaidi kupitia akaunti yetu ya YouTube at Sasa Media Online, vile vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunapatikana kupitia Sasa Media Online. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu mpaka wakati mwingine tena, bye bye. Hii ni Sasa Sport.